Nilisema ukisema mai, ile mai ina gharama. Usiseme tu my wife, my. Kuna gharama. Yaani ukisema my, maana yake kuna gharama za kupeleka saluni, nguo, shopping, kitu gani, ndio unasema my wife. My hivi hivi tu. Nguo anajinunulia yeye, saluni anajipeleka, mafuta anajinunulia, perfume yeye. Wewe unabaki tu my. Hey. My kuna gharama. Kuna gharama lazima ikutoke. Amen. Naongea na nyinyi wanaume ambao tutasema hapo katikati ya semina. Usijua kuna wanaume ambao yani mama ndio kila kitu pale nyumbani. Yaani mwanaume anakutana na surprise kwenye hotpot. Yaani akifika pale anamuuliza, leo tunakula nini? Wali. Wali, wali. Hajui hata huo wali umetoka wapi na umefanyaje. Anasema wali nini? Wali nyama. Wali nyama. Yaani tutoto tunabingirika kwenye sofa na yeye baba anabingirika na tutoto. Mama amewafanyia surprise. Alafu anabaki tu mai. Mai, tafuta hela. Niliweka posti moja mitandaoni, wanaume walichukia kweli. Nikasema wakati mwingine wanaume wanasema, oh, mke wangu haniheshimu, yani hanijali. Nani alikwambia masikini anaheshimika wewe? Yani wewe usisumbue watu. Yani kama huna hela nyamaza, ishi na watu kwa upole. Yani unataka heshima, tafuta hela. Ndio, mimi sikopeshi wala sikuzungushi. Mimi sio mtu wa kuhubiria nadharia, sijui vitu ambavyo vya kufikirika. Nahubiri vitu reality. Kwa sababu sasa nikikuhubiria vitu vya kiimani imani, yani kwamba uwe na upendo wa agape. Huo upendo wa agape nao Mungu na mama yako. Lakini viumbe hawa wengine unaoishi nao wanahitaji waone kitu. Ndio. Yaani wewe mke anasema naomba ya sabuni, sina. Wewe vitunguu, sina. Mafuta, sina. Yaani umebaki tu na suruali na bezi, alafu nasema haniheshimu. Yaani akuheshimu kwa kipi? Duniani bwana, ili watu wakuheshimu waone gharama. Wasione gharama zinakutoka. Ndio maana hata juzi hapo nimesema paka watoto wako wanakuita daddy. Hawakuiti baba. Anasema daddy, daddy. Pakuitwa jina la Kiingereza kuna gharama. Kuna gharama. Umempeleka international school, umemgharamia wapi? Ndio kanarudi daddy, how are you daddy? Vinginevyo wewe endelea kuitwa baba. Enda tu kuitwa baba kwa sababu gharama zako ni kidogo, hazijavuka level kuingia mpaka Kiingereza. Lakini wale ambao wamegharamiwa international school, wamegharamiwa si vitu gani wamegharamiwa, walishahama kutoka baba daddy. Wanatoka mama mama. Nasikia mami, mami, aseme mami hivi hivi na sukuma hizo anazokula mami hivi hivi tu. Yaani mami na michai ya rangi hiyo, wewe utaitwa mama. Utaitwa tu mama. Unasikia tu kwa jirani kule katoto mami. Unasema jamani. Kuna watu wanaitwa sio hivi hivi, kuna gharama. Yaani ukisikia mtu anamtambulisha mume wake, huyu ndio my husband, huyu ndio my husband, kuna gharama zinazomtoka. Sasa wewe mkao kazungushe machunga ajinunulie kanga, azungushe machunga ajinunulie sijui nini, azungushe ndizi ajinunulie. Wewe upo tu na suruali yako unakaa barabarani kwa sababu magari ya wenzako. Hii fuso ya Masawe, hii nini ya nani, hii nini? Yaani uchakariki ufanyi kazi, alafu unasema mimi mke wangu haniheshimu, mke wangu haniheshimu. Wanaheshimu maiti na wewe. Fufuka uwe hai, utafute hela. Ndio. Sasa wewe kila kitu naomba hii sina, sijui hiki sina. Sasa mwisho mama anajiuliza, niliolewa na John sina, niliolewa na nani? Niliolewa na nani huyu ambaye kila kitu sina, sijui hiki sina. Sasa umekuwa John sina. Gharama. Mimi nakwambia uhalisia wa maisha. Mimi sina yale mahubiri ya hawa jamaa, mbinguni kuna marumaru, sijui mbinguni kuna nini. Hayo waelezee wao. Hizo marumaru tutakuja kuzikanyaga tukifika. Lakini mimi nakwambia uhalisia wa maisha. Hata kwenye maisha yetu ya kawaida, kama huna hela, heshima huna.